Allah Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana kwa ajili ya kuelezana machache katika mengi yanayohusiana na Uislamu wetu. Na haya nitakayokuyazungumza napenda yaeleweke kwa yule ambaye alikuwa hako hapa, ambaye yayasikia kupitia mitandao, asione mbona ustadhi huwazungumzia wanawake tu, huwashambulia au huwasifu. Waelewe kuwa mimi niko mbele ya wanawake. Ukiwa mbele ya wanawake ni lazima uzungumze masala yanayohusu wanawake. Kama ukiwa mbele ya wanaume uzungumzie masala yanayohusu wanaume. Ukiwa mbele ya wazazi uzungumzie masala yanayowahusu wazazi, na ukiwa mbele ya vijana uzungumzie masala yanayohusu vijana. Yeo wanawake wamekusanyika tena kwa kumuombea tena mama yao alowaondokea majuzi, Bibi Zainab. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na wazee wetu wote inshallah, na Waislamu wote waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu. Mimi nakwenda kuchokora huko. Mimi nimeseti vizuri. Hata naendelea na darasa, iko live kwenye Facebook. Leo nimekusudia kuzungumza kitu ambacho kwamba ndiyo kitukufu zaidi kwa mwanamke kabla ya kuwa ni Muislamu, ana imani. Ni pambo la imani, lakini ndiyo thamani kubwa, ndiyo kitu chenye thamani kwa mwanamke. Sawa mwanamke huyu awe ni Muislamu, sawa asiwe ni Muislamu. Mwanamke akikikosa kitu kama hichi huambiwa ni mwanamke hana uke. Kuna mwanamke kuwa anao ule uke wake, na saa ingine aweza kuwa ni mwanamke lakini hana uke. Kama mwanamume kuna kitu ambacho kwamba akikikosa huwa ni mwanamume, kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu ni mwanamume, lakini ule uume wa kuitwa huyu ni mwanamume hana. Mwanamume ni ushujaa, mwanamume ni kuwa na ghera. Mwanamume ni awe na ushujaa na kuwa na ghera. Mwanamume akikosa ushujaa, akikosa ghera, punda ni bora kushinda yeye. Kwa hiyo ule uume wa wanaume ni ushujaa na ghera. Kadhalika kuna na kitu ndicho ambacho kwamba rasmali ya mwanamke nayo ni unuthataha, ule uke wake. Na uke wa mwanamke hupatikana katika kitu kimoya tu, haya. Haya.
Mwanamke asokuwa na haya hana uke. Mwanamke asokuwa na haya hana uke. Thamani ya mwanamke kuwa na kima ni kuwa na haya, na utaona namna gani haya ndiyo pambo la mwanamke. Pambo la mwanamke si kwenda saluni, si kujipaka makeup, si kuvaa maveli, siku la. Pambo la mwanamke kila akiwa na haya huzidi kima cha ule mwanamke, kwa sababu ameonesha uke wake. Na Qur'ani yatuthibitishia kwa kuwa hakuyatokea mwanamke ambaye amepewa mahari yalokuwa ghali kama huyu mwanamke alosifiwa na sifa ya uke wake. Mwanamke yoyote atakayekuona ameolewa na mahari ya ghali hamshindi mwanamke huyu aliolewa na Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa alipopata mitihani alikwenda Madian. Alipokwenda Madian akakuta kisima kuna na mti, akaketi chini ya mti, akawakuta wasichana wawili waketizie na mbuzi wao, hawawezi kuwanywesha mai kwa sababu wao wanawake hawana nguvu ya kuvuta mai kisimani. Akawauliza, ma khatbukuma, munani nyinyi, mbona mumekaa tu? Akawaambia, qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, sisi hatuwezi kuwanwisha hawa mbuzi wetu mpaka wae wale wenye mbuzi wengine wanaume wanwishe wao, yakibakia yale mai na sisi tupate kunwisha mbuzi wetu. Ilikuwa muktadha sentence iendelee, mbona mumekuja nyinyi basi wanawake? Lakini wale wanawake walikuwa ni wanawake wanauke, wakakata yale mazungumzo kuendelea, wakamuelezea wa abuna sheikhun kabir, usiwe na haja kutuuliza mbona tumekuya sisi tu wanawake, hatukumweta mwanamume, sisi tulonaye ni baba yetu na baba yetu ni mtu mzima, hawezi kutoka. Na hii ndiyo hali ya wanawake wakati wanapozungumza na mwanamume, huzungumza mazungumzo ya kutoweka masala mengi. Mwanamke hatakiwi amfungulie mwanamume mlango wa kuulizana. Walikuwa hawa wamjibu, twangojea watu wae kunwesha. Huyo awaulize, mbona mmekuya nyinyi tu, hamkuja na ndugu yenu, hamkuja na mzazi wenu? Lakini waliyajua kwamba mwanamume atakuulizia, atakutondolea moya baada ya mbili, hana haja kunitondolea, ni ate mimi nimweleze kwa lugha ya sasa, nimpe full details, maelezo kamili. Ukimwona mwanamke apenda kukupa in short, ni kwamba akwambia mi napenda kutia story na wewe, na mwanamke hakuwekwa kutia story na mwanamume. Nabii Allahi Musa akawasaidia, akawanweshea. Kisha Nabii Allahi Musa akaketi chini ya mti. Shilingi ngapi? Mwambie nitumie namba kwa Safaricom M-Pesa. Akaketi chini ya mti. Baada ya kuketi chini ya mti akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii ni aya napenda wanawake muishike sana. Rabbi inni, musinambie kisha ustadhi hela niandikia, shika kuandia sasa. Mimi sina nafasi ya kumwandikia mtu, mi hakuna kitu kigumu kama kuandika. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wanazuoni watuambia aya kama hini, ikiwa huyaolewa ukikariri subo hapo kwa hapo, mkono kwa mkono, chembe cha Waswahili.
Ikiwa mwanamume hayaoa akiikariri, atapata mke wa kumuoa. Mwanamke hayaolewa akiikariri, atapata mume wa kumuoa. Hapo hapo Nabii Allah Musa alipoelezea maelezo kama haya,
Nakwambia darasa mmeanda, nitumie message na idadi ya pesa. Mmeshaanza darasa, nitumie message kwa namba yangu ya Safaricom yao ya M-Pesa na bei gani.
Alipo isoma aya kama hini, Mwenyezi Mungu atuelezea fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Hapo hapo baada ya kuwanywesha wale wamekwenda zao nyumbani, walipofika nyumbani baba yao awaulize, mbona yo mmerudi mapema? Si kawaida yenu. Na hapa utaonesha nyumba, kukiwa na nyumba ikiwa na mlezi wa kisawasawa huwa hali namna hini. Sio wewe binti wanena, mi mamangu haniulizi chochote, uyuwe huna mama. Mi babangu haniulizi chochote, huna baba. Isabu ni baba lakini si baba, ni mama lakini si mama. Wakifika nyumbani wakaulizwa, mbona mmerudi haraka na si kawaida yenu? Wakanena kwamba yeo tumempata mwanamume, mwanamume mwenyewe ni mgeni, lakini ana tabia nzuri na ana haya na ana hishma. Na maelezo yaliyokuendelea kama huyu binti mmoja alimwambia, ya abati stajirhu, e baba, kwa nini humkodishi? Maana yake kwamba kama baba sisi twataka nyumbani tuwe na mume kama huyu. Ni kama huyu binti kwa lugha ya sasa alijigonga na Nabii Allahi Musa, alipendezwa na Nabii Allahi Musa, lakini ni kuwa ni binti amelelewa na matamshi mazuri, hakuweza kumwambia baba, mimi nimemuadmai Nabii Allahi Musa. Yeye wao walikuwa hata hawamjui ni nani, hawamuelewi ni nani, lakini ile tabia walioiona, ile haya walioiona kwa ule mwanamume, binti ikawa hana budi kumwambia, lakini hakuweza kumwambia mimi nimemuadmai. Akamwambia, ya abati stajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin, bora utakaye kumwajiri ni huyu, ana nguvu na kadhalika, ana imani, ni mwaminifu, ana uaminifu, hakutukosea adabu, hakutukosea heshima. Na hapa ndio wanazuoni wakatwambia ni sunna kwa mwanamke wakati amemuona mwanamume kama ule ana sifa za kuvutia katika dini, awaelezee wazazi wake. Si aibu kama tutakavyozungumza katika masala ya haya, ni mambo gani ambayo kwamba hayafai kuonewa haya. Kuna mambo hayafai kuonewa haya na kuna mambo yafaa kuonewa haya. Sasa na baba naye akawa ni mwelewa, akawaambia nendeni mkamwite, nenda ukamwite wewe binti. Akatoka binti. Sikiliza Qur'ani yatuambia vipi. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao yuwatembea hali ya kuwaona haya, hali ya huku yuwaona haya. Akamwambia Nabii Allahi Musa maneno kama haya, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Muona pia hapa hakumwambia waitwa nyumbani. Ingekuwa Nabii Allahi Musa muulize naitwa kuna nini? Babangu huyu wakuita akulipe malipo ya kazi ulioifanya kutunyweshea hayawani wetu. Angalia namna mwanamke hakufungua dibeti, moja kwa moja alimwambia baba yetu akuita ili ataka kukulipa malipo ya ile kazi ulioifanya wewe, umetunyeshea hayawani, kwa hiyo babetu ataka kukulipa. Na Nabii Allahi Musa akatoka akenda.
Alipofika kule, yule baba akamwambia, mimi nataka nikuozeshe binti yangu, lakini kwa lengo utunge hawa mbuzi takriban miaka 10, miaka 8. Ukitimiza 10 hiyo ni khiari yako, lakini mimi nataka miaka 8, hii ndio mahari. Nani yeo ameolewa mume akapewa kazi miaka 8? Hakuna hata mmoja. Na Nabii Allah Musa akakubali. Kwa nini alikubali? Kwa nini alikubali? Kwa sababu aliona huyu binti astahiki kutolewa mahari kama hayo. Kwa nini astahiki? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyain. Haya ndio iliyompandisha thamani. Leo ajabu, wale mabinti wasokuwa na haya ndio huolewa kwa mahari makubwa. Mimi nanena ni mwanamume kukosa kuwa hana akili. Yatakiwa ukimuona mwanamke hana haya, huyo hata ndururu hafai kupewa. Lakini mwanamke ana haya. Wewe angalia yeo, mwanamke alovaa vizuri akajistiri kisawasawa, akitembea hababaiki, akitembea hahuzuniki, akitembea hashtuki. Lakini mwanamke amevaa ziguo sampuli sampuli, akipita mahala akiona kuna wanaume, sasa tena tayari hukivuta huku, akivuta huku, hicho huinuka huku, akivuta nguo zimembana, amekuwa hujibanabana, hataki aonekane bodi yake, na yeye mwenyewe amevaa nguo zimembana, ameitakia mwenyewe. Lakini ule anayevaa nguo fadhfadh, pana pana, akipita mahala popote, akipita mahala popote hajali, kwa sababu hatambulikani. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisemaje? Dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina, kwamba akivaa lile jilbab akiliteremsha ni hakika hatojulikana kwamba ye huyu ndi fulani, wala huyu ni alani, wala huyu ni faltani. Fala yudhaina, hatoudhiwa, hawezi kuudhiwa kwa ajili ya hilo. Kwa sababu gani? Yuheshimika.
Basi watu utanunua kesho.
Kwa hiyo angalia uslubi wa Qur'ani umetuwekea mwanamke aheshimike, ni avae nguo za heshima, ni avae mavazi ya haya. Ukivaa mavazi ya haya, bila shaka utaheshimika kila mahala. Ukikosa kuvaa mavazi ya haya, ukipambana na mwanamume ambaye kwamba hana haya, lazima atakuvundia heshima. Lakini ukivaa mavazi ya haya, hata ule asokuwa na haya hukuonea haya. Ajabu ni hini, ukivaa mavazi ya haya huheshimiwa na mwenye haya na asokuwa na haya. Ukivaa mavazi yasokuwa na haya hukosewa heshima na mwenye haya na asokuwa na haya. Hata mwenye haya mwanamke gani ule mwangalia alovaa mele mavazi, mwingine ataanza kukutongoza unene, jamaa, basi kuvaa namna hii ndio nimewambia mimi kwamba natafuta mwanamume. Walikuwa wataka uambie nini? Watafuta mwenye kuzungua. Wewe uvae ziguo zimekuwa mbata mbata, utoke shuga liko wazi, kisha mwanamume akikunni kwambia kwani mimi nimekwambia mmetoka huizengelea bei. Sasa kama ulikuwa hujizengelea bei, bidhaa ikisitwa maana haiuzwi. Bidhaa yauzwao huwekwa nde. Wewe umejitoa nde, usilaumu akuulizao bei gani hini. Makosa ni yako. Umeandika kwenye mavazi yako for sale. Sasa usiwalaumu wachuruzi watakao kununua, usiwalaumu wateja. Mwenyezi Mungu alinena kwenye Qur'ani, wa huwa asdaqul qailina dhalika adna an yu'rafna. Wakiteremsha hayo majilbabu yao wakavaa kwa namna hiyo, ni hakika kwamba hawawezi kujulikana, na asojulikana Fala yudhaina, haudhiwi, hakosewi heshima, hakosewi adabu, bali huheshimiwa. Haya ni tabia kubwa sana, ni tabia muhimu sana kwa mwanamke, na ni tabia iliyokuwa na cheo kikubwa sana ambacho Uislamu umeamrisha na ikathibitisha na ikaraghibisha watu kuwapendekeza watu wawe na haya. Haya kwa mwanamke wa Kiislamu ndiyo rasilimali yake na ndiyo utukufu wake, na ndiyo huhifadhi cheo chake, na ndiyo huhifadhi nasaba yake, na ndiyo huhifadhi familia yake. Akionekana wale mashallah wamelelewa, wale nkina fulani bwana, wale nyumbani kwao bwana ni nyumba ina heshima. Lakini wasokuwa na haya wale hao mama mwenyewe mambo kazi. Weona wale vijana, afadhali wale vijana basi uisitiri. Wewe huwa ni sababu ya kuheshimika familia yako kwa kuwa umeonesha haya. Na haya ni katika neno la Kiarabu limetokamana na alhaya, uhai. Ukimwona mtu ana haya, huyo moyo wake uko hai, na asokuwa na haya moyo wake umekufa. Haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena neno fupi, alhayau min aliman, haya ni katika imani. Kwa maana mwenye imani huwa na haya, mwenye haya huwa na imani, asokuwa na imani hana haya, asokuwa na haya hana imani. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima kwa kila mwenye akili ajilazimishe kuwa na haya. Kadhalika, sababu haiwezekani mtu ana akili timamu na hana haya, haiwezekani. Na ndio kaona wenyewe watuambia, man kasahu lhayau thaubahu lam yara nnasa aibahu, mwenye kuivesha haya ikawa ndio nguo yako, watu hawawezi kuiona aibu yako. Yoyote aonekana na aibu, ukiangalia msingi wa sababu ya ile aibu ni kukosa haya. Na yoyote ambaye kwamba hawakujulikana aibu yao, ukiangalia sababu ya msingi ni kuwa wana haya. Haya ndiyo iliyowafanya wao wasijulikane aibu zao. Na angalia watu sura walivyokuwa na haya. Niwape mifano ya wanawake wendani wenu. Nimekupa mfano wa huyu mwanamke wa kwanza aliolewa na Nabii Allahi Musa, namna gani alivyokuwa na haya. Haya, sikiza, usije ukanambia hao katika Nabii Allahi Musa. Sikiza, wakati wa hunu wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamanini mamama, jamanini mabinti, sikizeni namna gani watu walivyokuwa na haya. Sayyidatuna Fatima, Fatimatu Zahra, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba huyu siku ya Kiyama atakuwa akinishwa watu, akiwanisha wanawake maji katika birika la babake. Ukitaka kunisha na yeye, basi shikamana na mambo yake, kuwa na haya kama yake, ili na yeye akushufaie kwa babu yake, amwambie kwa babake, amwambie baba, huu hawa walikuwa na haya, hawa walikifuata haya ulokuja nayo wewe. Sayyidatuna Fatima ilikuwa hayulikani Madina, watu wayua tu kwamba kuna binti ya Mtume aitwa Fatima, lakini ukeiye ni mnene, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi, hawamuelewi. Na haimaanishi nikiyazungumza haya kwamba wewe hufai kutoka, waweza ukatoka, lakini umetoka, lilokutoa si kwenda kujitangaza, lilokutoa si kwenda kujiuza. Yeo tuangalieni mabinti zetu, ati yeye hufanya kazi lazima ende na makeup, huuza maredio Huuza mafriji. Sasa lile friji kama hukutia makeup haliwi kweli ni la Samsung. Ile Samsung ndio onesha ile makeup yako ndio onesha ile friji ni original. We huuza friji, hujuuza wewe. Avae nguo zimembanabana, binti ya Kiislamu. Nini ukwambia, utafanya iye bwana, maisha magumu. Sasa wewe wataka maisha mazuri hapa kwa kujiuza mwili wako, hoko akhira kisha yakiwa magumu utafanya iye? Usiangalie leo maisha magumu, angalia na kesho. Hebu niambieni, semeni kweli wanawake, huyu Sayyidatuna Fatima alokuwa na hali kama hini, yeye uko hali gani kwa Mola wake? Na wewe upendao kujitoa toa, umejipangia nini kesho kwa Mola wako? Nakumbuka mama yetu alotuata, tukimwita bibi Zainab binti Hassan Kale, hulikuwa kila ukimuona miskini na mitandio, mtu mzima, mtu manake huniukuu, lakini na mitandio na heshima yake na haya yake, hajiatii kabisa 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 kabisa. Hana kunena ati huyu ni yukua, huyu mwanamume mwanamume, mi mwanamke mwanamke, mwanamke mbea mwanamume siku zote ni mwanamke, na mwanamume siku zote mbea mwanamume ni mwanamume mbea mwanamke ni mwanamume, na mwanamke mbea mwanamume ni mwanamke. Imam Shafi aliulizwa, je, ikiwa mwanamke ni mtu mzima na kijana ufaa akaketi wakati ya story? Imam Shafi akasema likulli saqit laqit, kila shilingi yangukao kuna wa kuiokota. Kwa hiyo pangine wewe hufikiri kamwe, yeye hukumizia mate, utaiwaiye basi mimi kwani wewe ni nani? Likulli saqit laqit, kila kiangukacho kuna mwenye kukiokota. Kama wewe hukuithamini ile ukaona salala nikionekana mi nimeinama huyo onkota shilingi 5, aibu ini. Mwendani wako hukumizia mate kwambia pita niitukue mimi. Kwa hiyo usijione we umezeeka ukanena kwisha langu. Kuna mwingine ndo ukuona umeanza kuwa siti. Likulli unena, pengine wewe unena ta meno sina, mwingine unena ule kukosa meno umezidi kupendeza. Pengine unena ule si kibogoyo, ule mpengo tu. Kwa hiyo Sayyidatuna Fatima baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mgonjwa. Ayua, kufa Mtume na kufa Sayyidatuna Fatima ni miezi 6 tu. Alipokuwa mgonjwa alikuwa na rafiki yake akiitwa Asma binti Umais. Huyu Asma binti Umais alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib, na Fatima alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Na hapa wanawake napenda niwaeleze kitu mkiyue, maanake nyinyi wanawake kufuata dini ni kwa mulipendalo. Mila na ada na dasturi mumezeka mbee kuliko dini, na tena katika halali. Na sallallahu salama wal afya, kwenye haramu hamujali. Wateni niwaambie, poleni mama zangu, lakini huu ndio ukweli. Asma binti Umais alikuwa ameolewa na Jaafar bin Abi Talib, na Sayyidatuna Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Ali na Jaafar ni baba na mama. Huyu Sayyidina Jaafar alikufa kwenye Ghazwatu Mauta. Baadaye Asma binti Umais akaolewa na Sayyidina Abubakar. Alipokufa Sayyidina Abubakar, Asma binti Umais alikuwa ni rafiki yake Sayyidatuna Fatima chanda na pete. Alipokufa Sayyidina Abubakar, Asma akaja kuolewa na tena na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamuoa mke alikuwa ameolewa na nduye tu baba na mama Jaafar bin Abi Talib. Sisi tunanena haswa watu wa kwetu, salala amekosa mvuli. Sikukosa mvuli, ni dini imeruhusu. Pangine mtu utamani mume wa nduye amekufa, hummizia mate, mwambie tu, hakuna kumizia na mate, ndo nioe mimi shemeji. Lakini angalia matokeo yatokeao, shemeji shemeji zinyataa. Huyu Asma binti Umais ni shemeji yake Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alipoona ameolewa na Jaafar, Haina tatizo, si alimuoa amekufa, sikumpokonya mimi, amekufa, wate nitukue ngoma kwa jumla. Sasa huyu Asma na Sayyidatuna Fatima walikuwa marafiki kwa sababu wameolewa nyumba moya. Kiarabu huitwa adil, sijui nyinyi Maswahili huitwa iye, wanawake wakiwa wameolewa nyumba moya. Manake akiwa ni wanawake wameolewa na mume mmoja humuita wake wenda. Haya, akiwa wameolewa nyumba moya, yani ile ile nyumba niloa mimi na ndugu yangu aende akaoe, na ndugu yangu akaenda kuoa mahala, uambiwa hawa wameolewa nyumba ya kina Izudini, hawa wawili wameolewa na huyu ameolewa na Izudini na huyu ameolewa na ndugu wa Izudini. Sasa hawa ndio mfano wa Asma bint Umais na Sayyidatuna Fatima, wakawa marafiki sana. Sasa alikuwa ni mtu karibu sana wa Sayyidatuna Fatima, akamwambia siku hiyo Asma amekwenda kumtembelea, mbona we nakuona umekonda sana, huchakufa? Akamwambia la, sichikufa. Una nini? Asema nichealo ni kuwa mimi wanaume hawaniui, nikifa nitakuya kutukuliwa na wanaume wataniua, kwa sababu tusi za kwao zilikuwa ni zile machera, na sisi twayua machera huwa wazi wazi ukionekana. Kwa hiyo wataniona mimi nilikuwa mnene au ni mwembamba au ni mrefu au ni mfupi au na mimi alikuwa hakuna niuao. Mungu amenistiri kwa uhai wangu, lakini naogopa leo nitakwenda kuadhirika kwa kufa. Wanawake wanaume watakuwa ni ewe, kumbe wewe Fatma mwenyewe ni lile nene kama trakta, au kumbe Fatma mwenyewe ni kile mwembamba kama sigara, au Fatma mwenyewe. Yani wanaume wayua tena, wanaume hata maiti wataka kumhukumu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamume alikimswalia akisimama kitwani peke yake, lakini mwanamke alikuwa saa ingine humsimamia kiunoni, saa ingine humsimamia kifuani, kwa tofauti ya wale wanawake. Ikiwa mwanamke una kiuno kikubwa husimama kwenye kiuno ile wale wa nyuma wasione, manake watu hutaka kwenda swala wakupiga chabo. Kama mwanamke ni mwingi wa kifua husimama kifuani ili wa nyuma astirike asionekane kifua. Lakini alhamdulillah huku kwetu kuna majanaiza mazuri, hayulikani ukeiye wala ukeiye. Sasa Sayyidatuna Fatima alipomshtakia Asma binti Umais habari kama hini kwamba mimi naogopa kuadhirika nkitiwa kwenye machera ya kwenda kuzikwa. Asma binti Umais akamwambia, mimi nilipokuwa Habasha, wakati walipogura maswahaba kwenda Habasha, kule Habasha niliona janaiza za kufinikwa. Kwa nini sikuitii sarmala nikamuonesha namna ya kuitengeza? Ilikuwa Madina hawayui janaiza kama haya ya kwetu. Majanaiza kama haya asili yake ni Habasha. Akamwambia, sataraka Allahu fi dunya wal akhira kama satartani, Mungu na wewe atakustiri atakustiri duniani na akhira kama ulivyonistiri mimi duniani na akhira. Na nikifa mukisha kuniosha mwambieni Ali yeye anitukue anitie kwenye hiyo tusi, na naomba munizike usiku ili wanaume wasipate kuniona. Zamani ilikuwa hakuna taa. Angalia mwanamke alivyokuwa na haya, aswaliwe usiku, azikwe usiku ili watu wasimuone. Yeo wanawake huitolea kisumsumia haswa. Tena akakwambia wewe hunijui mimi, Mombasa nzima nijua mimi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mambo gani haya? Mwanamke haitambulishi, haiintroduce kwa mwanamume, mi fulani, mi kadhaa kadhaa. Taona zingine mtu kupigia simu, ustadhi, mi naitwa fulani, nitakuuliza swala. Sasa wewe kwani hapa ni unga ni taifa? Wewe uliza swala tu, kwani ukiulikana ina lako jawabu ndo litakuwa tofauti? Mtu hapendi kujijulisha, mi ni fulani, mi ni kadhaa, mi ni kadhaa, bila ya haja. Angalia mama zetu wakati kulipokuya mambo ya kupiga zitambulisho na mashikio kutoa nde, walikuwa wakali, lakini wayeo waambiwe hata mawele yaweonekana, hata mabubu yawe huonekana, wako tayari. Sasa wewe wenyewe wakitoka yamekuwa hayana bei, huyatia na magazeti wakainua yu. Zamani watu walipoambiwa tu kupiga picha Hairuhusiwi, lazima kwa mtandio wakawa wakali. Basi hatuna haja zitambulisho hizo. Yeo waambia hata wenyewe kitambo kwenye Snapchat huziweka huru. Mtu akakwambia haya niangaliani, atakaye kunitamani ruhusa, sadakatun jaria hiyo mmeitoa ni sadaka, nipate madhambi mpaka siku ambayo Facebook itakuwa hakuna tena, mimi nimekubali nipate madhambi. Angalia mfano mwingine wa haya, hadithi aliyoipokea Hakim na akaisahihisha. Sayyidatuna Aisha anena, wakati alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikenda kaburini kwake, henda bila yani henda kwa nguo za kawaida tu, sina kuvaa mitandio wala kuvaa nini wala nini, kwa sababu kaburi la mume wangu henda nkamzuru. Akafa na babangu akazikwa kule kule chumbani kwangu, ikawa mi henda kuwazuru kama kawaida, sivai ninja, sivai nguo za la, kwa sababu nimeenda kaburi la babangu na kaburi la mume wangu. Alipozikwa Saidina Umar, nikawa sasa lazima nenda. Fa wallahi ma dakhaltuhu illa mashdudatan alayya thiyabi hayaa min Umar. Na ni hadithi hii, si story, iko katika Musnadul Hakim na Hakim akaisahihisha. Anena sikuingia baada ya kuzikwa Saidina Umar ila hali ya kuwa nimejifinika kisawasawa kwa kuona haya kaburi la Umar, walionea haya kaburi. Yo sisi tena ukwambia swa gari zile zimekaa kishekeshekhe, mahala pale kumekaa kishekeshekhe, mimi nataka sehemu kumechangamka changamka bwana. Kwani tuko matangani, taka kuchangamka kisawa sawa. Akienda mahala mekwenda Leta House, ataka wanawake wanaume wote wamuone kwamba na yeye ameingia. We kwani umekwenda nkula upepo, umekwenda nkujitolea nkuitolea kimasomaso? Angalia namna gani mwanamke huyu alivyokuwa na haya kaburi, humuonea haya aliokuwa kaburi. Pengine utanambia huyu Fatima ni mtoto wa Mtumi, Aisha ni mke wa Mtumi. Hasikiza huyu, sikiza na huyu hadithi iliyopokewa kwenye Sunani ya Abi Daudi, asema Thabit bin Qais bin Shammas, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiitwa Ummu Khallad, na yeye wahia mutanaqiba, amevaa ninja. Humuuliza Mtume, nataka kujua mtoto wangu yuko wapi? Watu watoka vitani hajamuona mtoto wake, na mtoto wake alikuwa amesikia ameuawa, ataka kujua mtoto wake yuko peponi au hakuingia peponi. Kama uko peponi hakuna msiba, kama atakuwa motoni sasa ndo nimsikitikie. Kuna baadhi ya masahaba wakamwambia, wewe mwenyewe umekuya kuuliza masala na maninja hayo, si utoe ninja sasa mtume atajuaje wewe ulomuuliza nani? Sikiza, hu mwanamke akamwambia, hu mwanamke akanena, in urza abni falan urza hayai, nikiwa nitakuwa na msiba wa kumkosa mwanangu, sitaki niwe na msiba wa kukosa haya, wateni nipate msiba mmoja tu wa kumkosa mwana, nisiingie na katika msiba wa kukosa na haya. Angalia namna gani yeo sisi wanawake wakifiliwa, basi atoke aombe tampiga makamama, hataki kuyua ni maharimu au ni ajinabii. Haya hufanyika kila majumba, kila familia, illa man asamahumullah, ni wachache. Lakini hata majumba walosoma, hata majumba yaulikanao wanawake wa kutoa madarasa, wakifiliwa usahau, hakuna cha darasa, hakuna cha ushekhe, hakuna cha ustadhi, hakuna cha lolote, kupiganwa makamama, miskini miskini, haifai, ni haramu. Kwani mkifiliwa ndo mmeambiwa fungueni mbwa? Mumehalalishiwa kupigana makamama, kupeana mikono? Kwani tutatamaniana? Si tumpeana mikono ya pole? Hakuna kupeana mikono ya pole wala miguu ya pole. Mwambie tu adhamallahu ajraki wa ahsana azaki wa ghafara limaitiki, bas. Lakini ukimpiga makama ati adhamallahu ajrak, wapi Mungu atakutukuza? Mayua maana adhamallahu ajrak, Mwenyezi Mungu akupe malipo makubwa kwa hunu msiba uliopata. Utapata iye malipo na nyinyi mmekumbatiana, mume na mke wamekumbatiana tena Kila ukiwa walia zaidi, ati wamkumbatia zaidi, ati kisha Mwenyezi Mungu atamrahamu. Mungu amrahamu kwa mambo mwayafanyayo. Na yoyote ayuwao kwamba familia yake wana tabia ya kufanya hayo, anene mimi si radhi nikifa watu wapigane makamama kwa ajili ya kufa kwangu, wa ila itakuwa amearidhia mambo kama hayo. Na mimi Izudini nawaambia, mukisikia nimekufa, mtu asije akalia kando mshika mwanamume, ustadhi wetu. Usimshike mwanamume ustadhi wetu. Sasa ustadhi wetu ndio mkwambia ushikane na wanaume. Ustadhi wako kama ni ustadhi wako kweli, amekwambia usimkurubie mwanamume ambaye si maharimu yako, mpe pole bila ya kumpa mikono. Lakini ustadhi nani metuata na sasa ndo ukinishika ndo atarudi, ndo amekuata. Lakini tofanya madhambi makubwa zaidi, watu kukumbatiana. Jamanini, hayafai haya, ni haramu haya. Angalia mwanamke asemaje, wewe waja kuuliza mtoto wako amekufa na ninja, asema nikiwa nitakuwa na msiba wa mwanangu kumkosa unitoshe, nsipate na msiba wa kukosa haya. Lakini yo wanawake kwenye harusi hukosa haya, kukawa watu hungilia wakitoka na wengine wameipamba habari hawana nini, ati wako harusini. Tena usiulize, wakaenda wakapigana mapicha, kisha wengine wakaenda kaonesha na waume zao na mume lilivyokuwa dayuthi halina ghera, mke wangu mpendeza. He, mume aona mkewe amepiga picha na wanaume, kisha umsifu mkewe. Dume halina haya, dume halina ghera, dume halina uume, na mke hana adabu. Unaendaje kupiga picha wewe na wanawake na wanaume, tena umejipamba, tena picha ya harusi hayatakiwi tena, picha umekusudia kupiga na mwanamume haifai. Kwa hiyo lazima tuifundishe haya. Lakini mama mazangu, nikimalizia, maana naona wakati umekwenda, nikimalizia, si kila mahala kwa stahiki kuwa na haya. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wallahu la yastahi min alhaq. Saa ingine hufai kunena mimi naona haya, haa, mahala waona kwafanywa makosa nena, siku hapo hapatakiwi kuwa na haya. Wamuona mzee wako yenda makosa, mwambie kwa uzuri. Wamuona hata kama si mzee wako, mzee yoyote yafanya makosa, mwambie haya haifai, hili halifai, hili si zuri. Mi uona haya bwana. We uona haya katika hilo tu, mbona kwenye kumuomba mtu senti uone haya? Safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, na yeye ni amiri al-mu'minina, alisimama kwenye mimbari akanena haifai mahari kuongezeka yakawa zaidi ya senti kadhaa, na yoyote atakaye kumtolesha mwanamume mahari zaidi ya hayo, kile cha zaidi tutakitukua tukitie katika Baitul Mal. Kuna mwanamke hakustahimili akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, Mwenyezi Mungu anena katika Qur'ani, wa atu nisaa sadukatihinna nihla. Mungu hakusema wapeni kiasi fulani, wapeni tu, ni kipawa. Wewe watuwekea kipimo, Mungu hakujua mbona hakutuwekea kipimo? Sayyidina Umar akarudi kwenye mimbar akanena, akhtaa Umar wa asabat imraa. Sayyidina Umar amekosea na mwanamke amepata. Yule mwanamke hakuona kwamba hii mimi nitakuwa na haya sana, nafaa kunyamalia. Hufai kunyamalia, kunyamaza wakati unapoona pafanyika makosa ati kwa ajili ya una haya. Hapo si mahala pa kuona haya. Kadhalika katika kuona haya, mimi huyazungumza sana haya. Mtu atamani kuolewa, lakini ni hayo. Mimi sasa kuolewa tena mimi nawayukua. Maadamu wataka wajiona bado watamani. Hii si haya, si haya wala na mazijana wengine mahasidi. Mama weka sasa utulelee watoto wetu. Mimi nikae walele watoto wenu, waliowaambia kuolewa kuna miaka maalumu nani? Mbona mwamfanyia uhasidi mama yenu? Nyinyi ilikuwa mwambie mama, haya baba amekufa, ikiwa wahitaji kuolewa, hata kama utapata mume hana uwezo, sisi tutakusimamia wewe na mume wako. Hapa si haya, mi huona haya tena sasa salala ntundima sasa kuvakwa tena. Hakuna cha haa. Olewa na nyaka utakazoolewa. Sayyidatuna Khadija akiolewa na Mtume na nyaka 45. Nyaka 45 ndio huolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sione haya kabisa, usione haya. Hakuna, hii sio kuona haya.
Usione haya kuambia watoto wako mimi naonelea ni afadhali niolewe. Usione haya umetaka mwanamume akuoe, waonelea wapendelea fulani awe ni mume wako. Usione haya. Hapa sipo mahala pa haya. Kadhalika Sayyidatuna Aisha katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari alisema, ni'ma nisau, wanawake bora, nisaul ansar, ni wanawake wa Kiansar, wanawake wa Kimadina. Wana ubora gani? Asema lam yamnaahunna alhayau, haikuwakataza wao haya, an yatafaqahna fi din, kusoma dini. Wanawake kila jambo la dini huona haya, huona haya kuuliza. Kisha likitokea ustadhi alikuwa sikujua, kwa nini usiulize? Dawa ya uwinga ni kuuliza. Uliza, usione haya, mimi sikusoma. Lakini wanawake watafanya mambo baadaye, ustadhi sikujua, sasa itakuwaje? Itakuwaje? Ndio utakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituambiaje? Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, waulizeni ikiwa hamujui. Kwa hiyo ni muhimu mamama musome, ni muhimu mamama muwafundishe vijana zenu kuwa na haya, musiwafanyie sahali kuitokea. Hata wendao maskulini waonesheni mwenda kusoma, hamwendi kujitambulisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hawa waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, Mwenyezi Mungu atupe kupendana, Mwenyezi Mungu atupe kushikana. Manake kitu muhimu baada ya mama kuondoka ndani ya nyumba, hatari ikabilio sana nyumba nyingi ni ndugu kusambaratika, ila wakihisi kwamba ni mama tu amekufa kuondoka duniani, lakini hayafa kwenye nyoyo zetu, na wakitaka kumfurahisha ule mamao ni kuonesha ule umoja wao baada ya kuondoka mama yao. Kwa hiyo insha Allah taala hawa ndugu waliomkosa mama, Mwenyezi Mungu atawapa umoya, atawapa kushikana, atawapa kuheshimiana, atawapa kutungana, atawapa kunasihiana. Na sisi pia inshallah ambao mama zetu wako hai, Mungu atawapa umri mrefu, atawapa afya na afwa na muafata daima. Na ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awafanyie sahali kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awape awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wenye waume Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape wana wema, wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Salam.